Nimekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, nikishukuru sana chama changu kwa kunipa heshima na kuniona ninaweza na ninafaa kuwa mbunge zaidi ya vipindi vitatu. Nimejifunza mengi ndani ya bunge na nje ya bunge. Niwaambie wananchi wangu wa Vunjo, siendi kujifunza kwa sababu tayari ninajua. Ninazijua kanuni za bunge, ninajua bunge linaendeshwaje. Siendi bungeni kutafuta cheo. Wako wagombea wanasema wanaomba kura ili wakawe mawaziri. Mimi sitaki nafasi ya uwaziri, ninataka nafasi ya kwenda kuwatumikia wananchi wa Vunjo. Ninawaombeni sana ndugu zangu, tarehe 28 mkaniunge mkono. Ndugu zangu, niwaambie, sina nguvu ya fedha, bali nina nguvu ya kwenda kuwatumikia wananchi wa Vunjo. Na hawa wanaopita wakigawa pesa walikuwa wapi? Wanakuja leo kwa sababu wanataka cheo. Mimi nilikuwa mbunge wa mkoa huu, tunayo majimbo 9 ya uchaguzi. Nimekuwa nikitumika kwenye majimbo hayo, lakini sikusahau nyumbani. Nilirudi kwa ndugu zangu wa Vunjo na yako mambo niliyoyafanya katika kata zetu. Sasa wanaokuja leo waulizeni walikuwa wapi? Waheshimiwa wananchi wa Vunjo, mwakilishi mzuri ni yule anayekaa nanyi na anayejua matatizo yenu. Huyu ndiye atakaye kwenda kuwakilisha vizuri. Mimi nikitoka bungeni nilikuwa ninarudi Vunjo kukaa na wananchi wangu wa Vunjo. Ninayajua matatizo ya watu wa Vunjo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusirubunike. Ninajua wanazo fedha nyingi, wakija chukueni, kuleni, kwa sababu ni haki yenu. Wakiwapa bendera wekeni, msiogope, bendera hazipigi kura. Tutakutana nao tarehe 28. Mimi niwaambie, ni mwanamke lakini siwaogopi. Wakubwa nitawaheshimu, lakini nitawaheshimu sana wananchi wangu wa Vunjo, kwa sababu ninaamini kwa uwezo wake Mungu tarehe 28 tunaenda kuongoza jimbo la Vunjo. Ninajua wapo hapa wananchi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Niwakaribisheni sana, kwa sababu siwezi kushinda Vunjo bila kupata kura za kila chama. Na nikisha kuwa mbunge, ninakuwa mbunge wa Vunjo bila kujali vyama vyao. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa Vunjo tukaungane pamoja tarehe 28, mkanipe madiwani wa kutosha, tukaongoze halmashauri ya Moshi, lakini mkanipe kura nikawe mbunge. Mwisho, kwa umuhimu mkubwa, mkatupe rais wa Tanzania kipenzi cha wengi, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akawe rais wa nchi yetu. Lakini liko swala la afya. Ndugu zangu, katika jimbo letu la Vunjo tuna vituo vitatu vikubwa vya afya, vyote ni vya serikali. Tuna zahanati 36, 20 kati ya hizo ni za serikali, 16 ni za watu binafsi, lakini bado hakuna huduma za kutosha. Niwahakikishie ndugu zangu wa Vunjo, mtakaponipa nafasi nitakwenda kuhakikisha tukishirikiana pamoja kwamba tunakwenda kupata vifaa vya tiba, watumishi na wataalamu wa afya wa kutosha, upatikanaji ya gari la wagonjwa katika vituo hivyo nilivyovitaja, lakini vile vile kuhakikisha huduma ya afya ya mama na mtoto inapatikana ili kupunguza vifo vya kina mama pale wanapokwenda kujifungua na kukosa huduma za haraka wakati wanapojifungua. Ndugu zangu, pia nitahakikisha mazingira ya vituo vyetu yanakuwa safi kwa kushirikiana pamoja kutekeleza upatikanaji wa afya ya bima. Nimekutana na watu kwenye harakati zangu za kuendelea kutafuta kura, wako watu ambao hawajui hata bima ya afya inapatikanaje. Tutaitaka halmashauri na serikali kuu kuhakikisha elimu inatolewa kwa Watanzania ili bima ipatikane kwa Watanzania wote wasife bila kupata matibabu. Lakini pia bima, tunataka bima ikatumike kwa maradhi yote, watu wakapate kutibiwa na kupata dawa, tofauti na bima ya sasa ambayo inabagua magonjwa. Tutasimamia haya tuhakikishe yanakwenda kufanyika chini ya serikali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, liko swala la maji. Baadhi ya kata zetu kuna shida za maji. Wako watu waliwekewa mita lakini maji hayatoki, lakini wanalipa bili. Nitashirikiana nanyi na kuhakikisha tunakaa na MUWASA kuhakikisha kwamba tunalizungumzia swala hili ili mwafaka upatikane na watu wapate maji safi na salama kwa wakati wote wanapoyahitaji. Pia tutahakikisha wataalamu wa mifugo wanapatikana. Kuongeza pia tutahakikisha tunakuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo vitasaidia kuongeza thamani ya mazao yanayotokana na ufugaji. Ndugu zangu, ninakwenda haraka kwa sababu ya muda. Tutahakikisha kwenye swala la utalii kujenga ujirani mwema kati ya wananchi wanaozunguka hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Unajua watu hawa ukitokea moto ndio wanaokwenda kuzima. Kwa hiyo mapato yanayopatikana lazima yarudi kwa wananchi wale wanaozunguka mlima ule. Pia nikipata ridhaa yenu ya kuwa mbunge wenu, nitashirikiana na serikali ya Chadema kuhakikisha ile ada inayolipwa na wapagaji ya $50 inashuka ili vijana wetu waweze kukidhi na kuweza kupata kazi za kuweza kupanda mlima. $50 ni fedha nyingi sana kwa vijana wetu. Lazima tukalisemee bungeni tuhakikishe fedha hii $50 inashuka. Mimi nilikuwa ni mbunge katika kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Ninajua na nitaendelea kusema na kuwatetea wanavunjo, lakini pia nitasema kwa ajili ya Tanzania yetu. Kushirikiana na serikali nitahakikisha inatenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuboresha na kutengeneza barabara za vijijini kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Ndugu zangu, barabara za vijijini zimepelekwa TARURA. TARURA imekuwa ikipata bajeti ndogo na hata bungeni tumekuwa tukilisemea hili. Nitaendelea kusema na kuhakikisha kwamba zinatengwa fedha za kutosha ili barabara za vijijini ambazo kina mama, kina baba na vijana tunazitumia ziweze kutengenezwa kwa wakati. Lakini pia nimepita kwenye masoko mengi katika jimbo letu la Vunjo. Miundombinu ya masoko yetu ni mibovu. Hakuna maji, hakuna vyoo, kina mama wanauza ikija mvua yao, likija jua lao. Nitahakikisha nashirikiana na wananchi wa Vunjo kupitia halmashauri yetu ya Moshi, lakini kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano kuhakikisha masoko yetu yanatengenezwa. Na niwaombe ndugu zangu polisi, tunakwenda kwenye uchaguzi, ninyi mkasimamie haki, mkasimamie rasilimali za Watanzania. Huu mpambano tuachieni wanasiasa. Ninajua ninapambana na wanaume na wamemleta mama mwenzangu mmoja, ninamkaribisha. Lakini niwaambie kina baba hao, hapa kwa Kiwelu mmefika. Tutapambana kwa kujenga hoja, tusitumie fedha, tufanye kampeni za kistaarabu. Wanavunjo wataamua tarehe 28 nani wampe kura.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.